Gani mtazamaji wa Tuty TV, mimi naitwa Msafi_47. Na leo moja kwa moja nimetembelea katika makaburi ya Vingunguti, makaburi ya Butiama. Makaburi haya bwana yamechimbuliwa kwa sababu kubwa moja tu, inasemekana kwamba kwa sababu ya mto wa Msimbazi. Tutakujua mawili matatu kuhusiana na watu ambao wanaishi karibu na makaburi haya, wanazungumza vipi na nini ambacho wamekiona kuhusiana na masuala haya ambayo yametokea hapa sasa. Habari yako mwenyekiti?
Salama.
Unaitwa mwenyekiti nani hapa?
Mimi kwa jina naitwa Nimzi Hirwa Joe Mjema, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Butiama katika kata yetu ya Vingunguti, ambao eneo hili ambalo mimi ni mwenyekiti ndio eneo ambalo makaburi ambayo yako hatarini kusombwa na mto Msimbazi lipo.
Kikubwa zaidi tunataka tufahamu, wakati unapewa taarifa au taarifa zinakuja kuhusiana na uchimbuaji wa makaburi, uliweza kufikisha vipi kwa wananchi na wale na ndugu?
Taarifa za kuondoa haya makaburi ambayo yako hatarini kuondoka na mafuriko ya mto Msimbazi ni taarifa ambazo tulianzia serikali ya mtaa baada ya kuona ile eneo jinsi linavyoathirika kutokana na watu waliozikwa katika eneo hili. Eneo hili kutokana na mto Msimbazi kuhama kwenye eneo lake la kawaida kutokana na ujenzi holela wa eneo la hifadhi ya mto Msimbazi, basi tuliona ili eneo kwamba sasa makaburi mengi yanaondoka na mto wakati wa mafuriko, kipindi chote cha mvua. Basi tulijaribu kuandika barua katika halmashauri yetu ya jiji kwa ajili ya kuona athari ambayo inatokea, na halmashauri ikachukua jambo hilo kwa uzito wake. Viongozi wa halmashauri wakaja kwenye eneo hilo wakaona athari inayotokea, basi ndio kaanza mchakato wa kwamba ni muhimu yale makaburi ambayo yako kando kando ya mto yahamishwe kupelekwa kwenye eneo la makaburi ambayo yako Mwanagati ambalo ni salama zaidi kwa ajili ya kuzika yale mabaki ya ndugu ambao wako kando kando ya mto Msimbazi.
Vipi kuhusiana na ndugu ambao wanataka kusafirisha msiba wao au kusafirisha hizi maiti ambazo zimefukuriwa?
Ndugu ambao walifikia hatua kwamba kulingana na hali halisi ya huku ilivyo, wakaona ni muhimu kupeleka kwenye maeneo yao ambayo wanaona kwamba ni sahihi kupeleka mili yao, basi halmashauri ilitoa vibali kwa wale ambao wanataka kusafirisha nje ya eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhamisha makaburi ambayo yako hatarini, basi walipewa vibali kwa ajili ya kupeleka mili yao kwenye maeneo ambayo wamehitaji kupeleka.
Je, serikali itakuwa inahusiana na hilo swala la usafirishaji?
Swala la usafishaji kwa eneo ambalo limetengwa na halmashauri kwa ajili ya kuhamisha ile mili, gharama zote zinagharamikiwa na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufukua ile mili, kuihifadhi na kuipeleka kwenye makaburi ambayo yametengwa. Yote ni gharama kwa ajili ya halmashauri, lakini hakuna mwenye kaburi au ndugu wa marehemu ambao kaburi lake limeondolewa kwenye ile eneo hatari ambaye analipwa lolote kwa ajili ya swala ili kufanyika.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba usafirishaji utakuwa ni juu yake.
Kwa wale ambao wanasafirisha, usafiri utakuwa ni juu yao, kwa sababu bajeti iliyotengwa kwa ajili ya kuhamisha makaburi ni kwa ajili ya kutoa kwenye eneo ambalo ni hatarishi, ambalo ni hapa Vingunguti Msimbazi, kupeleka Mwanagati. Lakini kwa wale ambao waliomba kupeleka nje ya hapo, gharama za usafiri zinakuwa ni za kwao.
Makaburi idadi yake ilikuwa ni mangapi na yanahitajika kutoka yote ama kuna awamu kwa awamu?
Kwa awamu ni kwamba makaburi ambayo yalionekana yako mita 10 kutoka eneo la ukingo wa mto Msimbazi ndio ambayo yaliainishwa kwamba yaondoke kwa ajili ya kuzuia ile hali ambayo inajitokeza mara kwa mara kuondoka kwa mmomonyoko wa mto Msimbazi ambao unapita kwenye maeneo ya karibu na makaburi.
Kuna baadhi ya watu wanasema au wananchi au wanandugu ambao wamekuja wanasema kwamba kutakuwa na awamu mbili. Kuna ukweli kuhusiana na hilo swala?
Kwa awamu nyingine itategemea jinsi hali ya mto itakavyoweza kuendelea kuathiri eneo hili la makaburi. Lakini kwa sasa hivi tumeelekeza kwamba zile mita 10 ambazo ndio ziko kando kando ya mto Msimbazi ndio yale makaburi yaondoke ili kuzuia ile changamoto ambayo inatokea kila mara ya makaburi kusombwa na mafuriko ya mto Msimbazi.
Mwenyekiti, mpaka hivi sasa idadi ya makaburi mlioyaondoa ni mangapi? Na yapo kwa ujumla mangapi?
Mpaka zoezi la kuondoa makaburi haya tulianza tarehe 27 mwezi wa 12 2021, na jana ndio tulihitimisha zoezi hilo, lakini baada ya kuonekana kwamba kuna makaburi mengine bado hayajahamishwa na kuna ndugu wengine hawajaonekana kwenye eneo hili, basi jukumu la halmashauri limeamua kwamba ile mili itaendelea kuondolewa ili isije ikasombwa na mafuriko ya mto Msimbazi, na itapelekwa kule kwa kuweka zile nembo tu kwamba ni marehemu au mabaki ya marehemu ambaye hakujulikana ndugu zake.
Shukrani sana mwenyekiti.
Salama, habari ya wewe?
Salama kabisa. Unaitwa brother nani?
Bwana, mimi naitwa Kobelo.
Ni mkazi wa huku huku
Hapana, mimi naishi Tabata Matumbi.
Tabata Matumbi. Wewe ni mmoja kati ya wahanga wa swala hili ambalo limetokea?
Hapana, mimi baada ya kupata taarifa nilikuja kuangalia kwa sababu na mimi kuna ndugu yangu ambaye nilimzika hapa. Kwa hiyo nilikuja kufuatilia kuangalia, je, kama na mimi ni mwanga au sio mwanga. Ila bahati nzuri mimi sio mwanga.
Sababu kubwa ambayo imesababisha makaburi haya yachimbuliwe ni nini?
Sababu mto ule mto ambao unauona bondeni unahama kwa kasi unakuja. Kwa hiyo kuna baadhi ya makaburi upande wa pili yameondoka na maji. Kwa hiyo katika hali labda ya kuwathamini watu ambao wamezikwa, serikali ikaamua kufukua na makaburi kuyapeleka sehemu nyingine.
Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea labda ambacho kinaleta sitofahamu?
Hapana, huu ni mto unahama, kwa hata mwenyewe ukipanda juu kule utaona bonde huko, mto unapiga, unahama mto.
Shukrani sana. Habari yako brother?
Salama vipi?
Safi kabisa. Unaitwa brother nani?
Ramadhani Mohamed Kipande.
Ramadhani Mohamed Kipande. Wewe ni muhanga wa hili swala ambalo limetokea la uchimbuaji wa makaburi.
Ameso mwanga, lakini makaburi mengi sana ninavyoona huko yametoka mengi huko bondeni yameondoka na maji nini.
Ni kwa sababu gani kubwa ambayo imesababisha mpaka makaburi haya yachimbuliwe labda?
Ni mkuhusu mto wa Msimbazi hapo maji hapo yakijaa tu yanabomoa tu yanaondoka. Serikali ndio imeamua kuleta kama kuchimba chimba huku makaburi yasafirishwe Mwanagati huko.
Mwanagati. Sababu kubwa kupelekwa Mwanagati ni kwa sababu ya mto Msimbazi, si ndio? Kuna kitu gani ambacho kimetokea baada ya uchimbaji wa makaburi? Kuna kitu chochote cha ajabu ambacho kimetokea labda?
Na cha ajabu kutoa maiti tu, haya maiti yanatoka ndio cha ajabu chenyewe tu. Wengine wanalia au tu maiti yao inatoka.
Mtazamaji, kama unavyoona huu mto jinsi gani umeweza kusababisha maafa makubwa sana, yameweza kuchukua baadhi ya makaburi mengi sana. Mto huu bwana wa Msimbazi umekuwa ni chachu kubwa ambayo kila mmoja ameweza kupata sintofahamu katika nchi ya Tanzania. Lakini kingine tunajiuliza wakati wanaweka ama wanachimba makaburi na kuwahifadhi miili ya ndugu zao, walikuwa waoni kuhusiana na mto, na serikali ilikuwa inazungumza vipi kuhusiana na hili swala? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hakuna kingine ambacho tunaweza kuzungumza kwa sababu hii ni sintofahamu kubwa sana. Wana ndugu wengi sana wameweza kupata maafa makubwa, wameweza kulia sana baada ya kuona miili ya watu ambayo walikuwa wamewahifadhi kwa kipindi kirefu imechimbuliwa. Inaumiza sana kuona ndugu yako wa karibu kabisa ambaye ulikuwa naye kwa ukaribu, unaweza kumwangalia tena kwa mara ya pili ama kumtazama kwa mara ya pili akiwa anachimbuliwa katika ardhi hii ya makaburi ya Butiama, makaburi ambayo yameweza kuweka na sitofahamu kubwa na watu wameumia sana, wamesema kwamba watafanya nini, kwa sababu hakuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza kuifanya, kwa sababu mtu kama unavyoona unazidi kuchukua makaburi, baadhi yameshaanza kuondoka, na inasemekana kwamba kuna awamu ya pili ambayo inaweza kusababisha makaburi yote haya yaweze kuchukuliwa penginewe. Unavyoona mto unazidi kutanuka siku baada ya siku, siku baada ya siku, mto unazidi kupanuka na unazidi kuchukua baadhi ya makaburi ambayo yako karibu ama pembezoni mwa mto huu wa Msimbazi, mto ambao umeweza kusababisha watu wengi wamepata majonzi makubwa sana, na wengine mpaka hivi sasa hawajui ni namna gani ambayo wanaweza kuifanya mihiri hiyo iweze kuhifadhiwa. Lakini kingine kikubwa ni kuhusiana na watu ambao wanazungumza, watu ambao wapo wanapatikana katika maeneo haya ya Vingunguti huku katika makaburi ya Butiama, wanasema kwamba inaumiza sana kuona jinsi gani ndugu yako ambaye umemhifadhi kwa kipindi kirefu unamuona tena kwa mara ya pili, na jinsi gani inaumiza kuona vitu ambavyo mliweza kuvisahau kwa kipindi kirefu sana vimerudi tena. Hii hapa ni Tuty TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata mengi sana kuhusiana na janga hili ambalo limetokea huku katika makaburi ya Butiama, makaburi ambayo mpaka hivi sasa yanakuwa binadamu na undugu wamekuwa wakishindwa kupata ile sintofahamu nzuri, wanapata majonzi makubwa, wanajiuliza mambo mengi sana. Kama unavyotazama katika baadhi ya makaburi unakutana na magloves, unakutana na vitu ambavyo tayari vilikuwa ni vya zamani sana, lakini sasa ni jinsi gani watu wana moyo mkubwa. Kufufua kaburi ni kitu ambacho kinahitaji ujasiri wa hali na mali, ujasiri mkubwa sana. Ukitazama bado tunaona kuna makaburi bado ambayo hayajachimbuliwa, na ndugu sijajua ama hatujapata zile taarifa kamili kwamba watakuja ama kuna kitu gani ambacho kitaendelea kuhusiana na janga hili lililotokea hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Msafi_47 na behind the camera yuko Nasi _Mlai.
Wananchi wengi sana wamezungumza kuhusiana na hili swala na wameongea jinsi madukuduku yao, jinsi mto huu wa Msimbazi umekuwa ukichukua makaburi mengi na makaburi haya yamesababishwa mpaka mengine kuchimbuliwa. Inasemekana ama watu wengi wamesema kwamba kunaweza kuwa kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili ambayo inaweza kusababisha makaburi haya penginewe yote yaweze kutolewa. Bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, lakini tunajiuliza mto huu kwa nini umekuwa ni sababu kubwa ama chachu kubwa ya kusema mpaka hivi sasa makaburi yamechimbuliwa kwa wingi na watu wamekuwa wakizungumza mengi, na kuna wengine wamesema kwamba baadhi ya wananchi ama wanandugu wameweza kuchukua miili yao na kuipeleka sehemu nyingine tofauti. Mimi naitwa Msafi underscore 47 na hii hapa ni Tuty TV. Don't forget to subscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia halisi kabisa ambaye unajipatia zile habari zote za hapa town.